Oye mama Lama.
Nini?
Hey, kalagabaho hayagoja.
Ehe.
Habari ya mjini dada, mkopo mpya upo?
Mkopo mpya?
Ehe. Fazia mwenzio kaenda kudabu mkopo mpya.
Wapi tena?
Hiyo ndio habari ya mjini shoga yangu.
Awe nisubiri.
Sasa unaenda Sasa unaenda wapi?
Nisubiri. Bwana nisubiri bwana wewe. Ah.
Yaani je, sasa hapo tunaenda wapi?
Twende sasa kwenye mkopo mpya. Ah, twende bwana wewe.
Marejesho! Mwanamke udaiwi, huna kikoba, huna chochote unachodaiwa, akudai mua hata sokoni pia basi kwenda kukopa. Umesuswa. Marejesho! Kwambii, sio kwa suguagaga ile.
Wapi tena jamani?
Marejesho!
Marejesho, marejesho hayo.
Mama, hata nifanye jambo gani, siwezi kufikia hata chembe ya mema ambayo wewe umewahi kunifanyia. Lakini kwa nini hunionyeshe upendo kama mtoto wako wa kunizaa?
Sahil, ni kweli sikupendi kwa sababu kupatikana kwa mimba yako wewe, mimi nilibakwa. Na hivyo ulivyofanana na baba yako, kila nikikuona basi yale mambo yanajirudia katika akili yangu, yaani nakuchukia.
Lakini mama, hata iweje huwezi kulibadilisha hivi. Yule atabaki kuwa mtoto wako tu. Kwani unamwambia maneno mazito kiasi hichi?
Niache na wewe.
Mkopo wa Buguruni, Mbagala Chamazi, Vingunguti kwa Simba, Tandika Buza.
Habari yako binti?
Safi.
Tumemkuta mama?
Hayupo.
Hayupo, wakati tumemsikia ndani anaongea.
Wewe binti, mamako tumemsikia ndani, unasemaje hayupo? Hebu tuitie mamako.
Kausha damu, sugua gaga na kijasho, mwenzenu siachi.
Nyumbani ya pakaliki kiguna.
Habari yako mama Safina?
Salama.
Vipi kuhusu mrejesho wetu?
Hata msingekuja lazima ningeileta.
Una siku ngapi leo hujaleta?
Ya pili.
Uko nje ya makubaliano lakini.
Sina, ndo maana mkaona kimya, lakini lazima ningeleta kwa sababu najua jukumu langu.
Ulitoa taarifa ofisini?
Hata kama sikutoa taarifa, lakini sinajua mwenyewe kama nadaiwa nitaleta. Ndio hivyo, ndio maana nakwambia ni jukumu langu, najua kama hata kama msingekuja mimi ningeleta. Tatizo nini?
Mama Safina, wewe unadharau sana kwanza cha kwanza. Kama unajua hilo. Sio mara ya kwanza kukufuata hapa nyumbani. Na unanijua nilivyo mkorofi.
Na ndio maana ukaja hapa na kujua kama wewe ni mkorofi. Kwa sababu usingenifuata kwa jana na leo, usingeweza kunifuata hapa ndani. Lakini mandhari umekuja tayari wewe ni mkorofi.
Madam, nachoona mimi hapa ni kuingia ndani kuchukua kitu chochote ambacho kinaendana na hela yetu ili tuondoke. Kwa sababu wanafanya mchezo mzaa na hela za watu.
Yaani jana na leo mkachukue kitu changu. Hivi nyewe waungwana kweli nyie? Eh? Siku zote sinaleta. Jana na leo ndo mwingie ndani mkachukue vitu hivi kweli?
Ila wewe ni muungwana kuchelewesha hela za watu, si ndio?
Sina, ndio maana ukaniona nimechelewesha. Mbona siku nyingine naleta? Unataka uchukue nini?
Mama Safina, nadhani unanijua vizuri.
Samahani. Hii hapa pesa yenu.
Madam, chukua hela. Mama Safina, shida zako za nyumbani kwenu sisi kausha damu wala hazituhusu. Ukijiona una shida Vijana wapo.
Si mshapata hela yenu, tatizo nini? Maneno mengi yani simuende. Nyie vipi?
Tuondoke madam.
Marejesho, marejesho, marejesho. Sina kazi wala kibarua, kazi yangu mkopo, jamaa wanajua. Sina kazi wala kibarua, ila mikopo siache, jamaa nachukua. Nadanga nalipa kodi, mwezenu nadanga nalipa kodi, nadanga nalipa kodi.
Hivi kaka, mnaingia ndani kuchukua vitu vyangu. Nimeshawaambia nitawaletea mimi hela yenu.
Madam, fanya haraka haraka, chukua hivyo vitu ondoke. Eh?
Mimi hela yenu nitawaletea.
Utaleta hela yetu, utaleta lini? Eh?
Mimi ndo nafanya mpango nikapata hela niwaletee. Sasa mimi hivyo mnachukua hivi vitu. Mume wangu mzuri mimi ataniua.
Mume wako, mume wako. Sisi tuna wake zetu nyumbani. Wewe tumekuja kucheza mjini hapa. Eh?
Nyinyi ni wakina nani? Na mnapeleka wapi vitu vyangu?
Sisi ni watu wa mikopo.
Sisi ni kausha damu, watu wa mkopo ambao huyu dada alikuja kuchukua mkopo kwetu.
Yeye aliwaambia kwamba ana nyumba au aliwapa risiti ya hivyo vitu anavyochukua?
Tulikuja kuhakiki. Kwanza huyu dada wakati anakuja, sawa, alikuja yeye kama yeye, akaandikisha hivi vitu ambavyo unaona sisi tunavibeba, tumeelewana kwenye mkataba ambao tulikuwa nao, na hapo hatujajua unaongea kama nani.
Sasa nisikilize nikwambie. Hivi vitu mlivyovichukua ni mali yangu na mimi ndo mwenye hivi vitu. Huyo mliyemkopesha, huyo mliyeingia naye makubaliano, ndiyo huyo huyo mtamkaba na mtamdai. Hivi vitu havitoki, naomba virudi ndani.
Unaongea nini basi wewe? Yaani sisi tumeacha kazi zetu tumekuja hapa kufuata hela. Eti unatuambia huyo ndo atawalipa. Angekuwa na uwezo wa kutulipa, tungeondoka na hivi vitu. Hebu tuondoke.
Kimsingi nina haki na nina uwezo wa kuwaitia nyinyi mwende, kwa sababu risiti ya hivi vitu ninavyo, na hiki chumba na hii nyumba ni mali yangu mimi. Sasa basi, hivi vitu havitoki na vinaenda ndani.
Mimi nitawalipa, mimi nitawalipa, nitawalipa.
Tunapataje hela yetu?
Naomba nisubirini hapa mimi niende
Tukusubiri mpaka saa ngapi? Wewe utatupa hela yetu. Tunapataje hela yetu?
Ngoja kwanza niende hapa kwa
Tunaitaka na tunaondoka nayo.
Wewe
Sawa. Nisubirini.
Tukusubiri madam, tukusubiri nini?
Haki ya Mungu tena. Yaani hapo tu sasa hivi mimi narudi. Sasa hivi narudi.
Dakika 5.
Ah, sawa.
Marejesho, marejesho, marejesho. Sina kazi wala kibarua, kazi yangu mkopo, jamaa wanajua. Sina kazi wala kibarua, ila mikopo siache, jamaa nachukua. Nadanga nalipa kodi, mwezenu nadanga nalipa kodi.
Samahani kakaangu, maana nina shida imenifika hapa.
Shida ipi uliokuwa nayo?
Nina shida na shilingi 40,000 tu, maana huko nyumbani nimewacha kausha damu, wataka kutoa vitu waondoke navyo. Na mume wangu kama unavyomjua, nisipopeleka mimi leo hela ataniua. Kwa hiyo nisaidie tu shilingi 40,000 tu, nipeleke kwa kuwapelekea wale watu wapate kuondoka, afu mimi jioni nakuletea.
Sina leo 40,000.
Sasa 40,000 sasa jamani, tunafanyaje sasa?
Tufanye kitu gani? Kitu gani ambacho tufanye? Wewe mtu mwenyewe kwenye kusaini fomu upo upo tu, yani unakaa mtu mwenyewe una shepu ya mkojo, alafu hujishughulishi kwa chochote. Umekaa tu unadhani 40,000 inatoka kizembe?
Sasa ya moto, shepu na hela yani inahusiana nini? Hela yako unanipa na mimi riba juu nakurudishia, kwa hiyo mimi nachukua bure.
Tatizo unaganda tu, umekuwa kama mbao ya 2x2 ya kupaulia nyumba, haujishughulishi kwa chochote. Hiyo shepu uliokuwa nayo sio ya kuganda tu. Alafu 40,000 unasaini fomu kama kawaida.
Ndiyo nitasaini.
Twende wachukue.
Nitaikata hiyo hela yenyewe, muangalie hela yenyewe kwani kutoa tutoe, riba tutoe, basi basi basi, twende.
Ondoka mimi.
Changanya shepu yenyewe ubao afu unaniletea begi zako za kuleta.
Sasa tusaini, mnalipa tutoe, bado tena utunini.
Twende ukasaini fomu, hebu twende twende twende. Twende ukasaini fomu.
Marejesho, marejesho hayo, marejesho. Sina kazi wala kibarua, kazi yangu mkopo, jamaa wanajua.
Kaka, sasa unaenda wapi? Hebu kumbuka yule ni mama yetu mzazi, yaani hata atufokeeje, hatupasi kuondoka kiasi hichi. Alafu unajua kabisa humu ndani ni wanawake watupu, wewe ndio mwanaume pekee uliyebaki na ndio tunakutegemea. Sasa unaondoka, sisi tutaishije humu kaka eh? Tunakuomba usichukue maamuzi magumu ya kutuacha peke yetu humu ndani, please kaka.
Mimi nimekuelewa Safina. Dada, nikuahidi tu kuwa siwezi kwenda mbali na wewe na siwezi kwenda mbali na mama yangu, kwa maana siwezi kubadilisha chochote hapa. Yule bado ni mama yangu na nitampenda siku zote.
Kweli kaka, unaniahidi?
Nakuahidi.
We Safina, hebu njoo hapa.
Hebu rudi huko.
Habari za leo.
Habari yako inanisaidia nini?
Baridi baridi baridi, sawa.
Sema nataka niende kwenye marejesho.
Poa, nimemfuata langu ataka. Na bado jahema. Nyuke hema popote.
Nisikilize we kaka. Kwanza unanichelewesha. Mimi nikajua labda umekuja hapa una jambo gani? Kumbe hela yako takataka. Hapa nilipo nina madeni mimi, jua ile unaniwekea kwenye utosi. Sijui unanielewa? Kausha damu, sugua gaga. Kuna mdada kule naye ananidai akinikuta nyumbani hapa mimi sina cha kumpa humo ndani, naona nichelewesha.
Lopoto tu, humwili tu, tunaweza tukautoboa toboa. Kwambia tu kweli. Takataka zenu tuzobeba zinapata tabu. Maana takataka zingine mnaweka ni za mwilini. Na bana pua tu zingine kwa leo tunavumilia mengi sisi konda tunavumilia mengi tu. Hapo lofa, mimi na changu, amna na mimi lofa ngongongo nipe changu.
Sasa sikiliza nikwambie, si unanikolomea?
Kwa unaonekana kwa mtu unanipigia kelele. Unataka kupiga kelele? Yaani mimi unaweza kupiga kelele, sema unatakaje sasa? Wewe ng'ongo tu. Tena wewe lofa. Sema, yaani unapotaka, wewe unapotaka chochote kile. Sawa. Na nakwambiaje?
Sasa kaa hapo hapo ya iko chumba ndio kitakulipa hela, umesikia? Tena kuanzia leo usinichanganye. Tena usinichanganye, umesikia?
Hapa nakwambia
Na deni yangu ya marejesho unakuja kunivuruga vuruga mimi hapa.
Mwambie. Nakuja nani?
Unisubiri hapo kibarazani narudi.
Eh?
Nisubiri kule.
ninaonekana tu kabisa na UTI sugu. Sawa. Kupita bora. Mimi ujumbe ufikishie roho pako ng'ong'o wako sawa. Mwambie nakuja na serikali nzima hapa kupata langu. Nakuja na serikali, yaani serikali yenyewe na ntii mwenyewe na watii. Kwa hiyo serikali huwa tunatiana mimi na wao. Nakuja hapa kusambaza utamu lofe. Unaukalia tu.
Mwogopa bonge pale unifuata mimi.
Ni
Nyumbani hapakaliki kiguna njia, utafuta marejesho hayo. Wengine wameolewa wanachicha, kausha damu.